Mtu anajua ya kwamba wakati ule ilikuwa ni wakati wa Yesu kupitia mateso na hiyo yote, ndiposa aende kusulubishwa. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana hata kwa Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka kuna wakati alienda akalia sana kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe, akiambia Mungu, kama ingekuwa ni uwezo uniondolee kikombe hiki. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kupitia mateso, aliweza kupitia machungu, aliweza kukataliwa, aliweza kutemewa mate, ndiposa wewe uweze kupokea ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wewe uweze kukombolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee hapo Luka 22:21.
Inasema, walakini tazama, mkono wake yeye anayesaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni siku ambayo walikuwa sasa wameandaa meza ya Bwana, wanataka kuikula. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kukunywa damu ya Yesu, wanataka kukula ile mkate. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na wanafunzi wake. Haleluya. Kama vile na sisi leo tuko hapa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema, walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu uliza mwenzako, je, ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na ukiulizwa kama si wewe, sema tu si mimi. Ukisema ni wewe, shauri yako. Haleluya. Hebu uliza mwenzako, je, ni wewe? Amejibu haraka ama amesema ni yeye? Kuna mwenye amesema ni yeye? Hebu uliza tena, je, ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna uchungu mwingi sana hiyo wakati ambaye Yesu aliweza kuongea akisema ya kwamba walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anasaliti Mungu ni mtu ambaye anapiga habari ya Mungu, mtu ambaye anapigana na watumishi wa Mungu, mtu ambaye anabeba na maneno na kupeleka kwa nyumba ya Pastor Luke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wowote wa kichini chini, huyo ni mtu ambaye anapigana na habari ya Mungu, mtu wa kuchafua maji. Kuna mahali Roho wa Mungu ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale amewahudumia akawaambia wasiwe wanafanya nini? Wanachafua maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona nasikia hii kininyonga? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali penye umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Je, unatenda mema? Unatenda mema kwa nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unatendea mwenzako mema? Haleluya. Nasikia hii inaninyonga.
Kuongeza sauti kuliko hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, ni wewe? Hebu uliza mwenzako, je, ni wewe? Uliza mwenzako, je, ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda imekuwa ni wewe ambaye umekuwa sababu ya huduma kukosa kusonga mbele. Haleluya. Labda umekuwa ni wewe wa kukosanisha wachungaji, wa kukosanisha watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Labda umekuwa ni wewe wa kuvua mwenzako mavazi. Haleluya. Umekuwa ni wewe ambaye unajua siri za mwenzako, umekuwa ni wewe wa kuzitoa nje. Haleluya. Na unatembea na mwenzako ni kama mko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe ndiye kupe. Na mbona nimeanza kuconnect ile line ya kujikuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali niliona kandama kanajikunia kwa muti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye alisema hapo kuna kamdudu. Je, ni wewe kamdudu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema, walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kukula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapenda mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Unapenda mwenzako ama unachukia mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna adui yako hapa. Kuna mtu ambaye ni adui yako, ambaye amuongeangi na yeye, ambaye unasema huyu siwezi ongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye umemfungia kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukae ukijua wewe ndio Judasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenye uko na roho mbaya, wewe ambaye uko na roho mbaya na mwenzako, wewe ambaye uko na chuki na mwenzako, wewe ambaye unapiganisha watumishi, wewe ambaye unapiganisha wachungaji na kupiganisha manabii, wewe ndio huyo ambaye tunaongelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kupokea mwili wa Yesu, ingia maombi ya kutubu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ako kwa hii kanisa na unajua hamuelewani, haleluya, ambia huyo mtu, ikiwezekana kuta huyo mtu umwambie ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikikubeba kwa miaka mingi. Haleluya. Kuna kitu ulifanya yenye sikufurahia. Hiyo kitu imekuwa kama kikwazo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu, haleluya, Judas aliweza kukunywa hiyo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kukunywa.
Na akamaliza akamsaliti.
Haleluya. Aliweza kukunywa.
Si ndio?
Hebu tuone mikono yenye nasema alikunywa na mikono yenye nasema hakukunywa. Alikunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tena mwenye anakusaliti ako tu hapa na atakunywa. Haleluya. Mwenye anakuchimbanga ako tu hapa na atakunywa na ataenda. Haleluya. Adui yako mwenye akupendi ako hapa, atakunywa na ataenda. Lakini alipoenda nini ilifanyika? Alienda kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio ataenda na jinyonge mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio ataenda ajinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kujinyonga ya kamba. Watu hapo wanapenda maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujinyonga gani? Ni kuua, ni baraka yake ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo uweze kuingia maombi, uweze kutubu, uambie Mungu, nioshe roho yangu, sijakuwa nikipenda huyu mama mwenye anahubiri watu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu, sijakuwa nikipenda huyu mama kabisa. Osha roho yangu itakasa ndio nikuje hii mkate. Amaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utoke hapa ukiwa msafi. Utoke hapa ukiwa na roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Utoke hapa ukiwa kiumbe kipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utoke hapa ukiwa umefunguliwa. Uhai ikiwa imetangazwa juu ya maisha yako. Kila kitu iwe imefufuliwa. Kama ni kazi mpya ukaipokee. Kama ni baraka na ukaipokee. Kama ni uzao ufunguliwe. Baraka za nyumba yako upokee. Nyumba yako na ikainuliwe. Mavazi mapya na yakakuje. Roho ya panya na ikashindwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu leo, haleluya, kupokea mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Yesu alipofanya hivyo alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Leo tuko na ukumbusho wa Yesu. Ukumbusho wa Yesu siku ya leo ni kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wake, na tunafanya hivyo kwa ukumbusho wake. Haleluya. Usiruhusu kupokea kama bado uko na kinonda kwa roho. Usiruhusu kupokea moyo wako kama bado una majeraha. Usiruhusu kupokea kama bado una machungu na mwenzako. Pata huyo mwenzako, ambia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, akusamehe. Ikiwezekana pata huyo mwenzako, mwambie na yeye akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo utatoka hapa ukiwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali, Bwana Yesu asifiwe, labda kuna mambo umekuwa ukifanya na hayajakuwa ni mambo mazuri, na Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni yeye ako na faili yako, kwa sababu ni yeye anajua siri yako, ni yeye anakutambua vema, ni yeye anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kabla upokee mwili ule, uweze kujitakasa. Utatoka hapa ukiwa kiumbe kipya, utatoka hapa ukiwa umejawa na baraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe uko hapa miongoni mwa wale watu ambao wanangojea kupokea mwili na wanangojea kupokea damu ya Yesu, na wewe ni mmoja wa wasaliti. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe kuna mtu haupendi mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Takasa moyo wako. Haleluya. Takasa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Takasa moyo wako. Sije ikakuwa kama wakati ule wa Judasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kuisoma mioyo yetu. Haleluya. Mungu Anajua kuisoma mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kuisoma mioyo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata. Haleluya. Kidogo tu Linda, simama kidogo. Yes. Anastasia, simama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hao wakiwa wawili ni waimbaji ndani ya Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza pata kila kitu wanafanya kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua kusoma mioyo. Haleluya. Kwa sababu anajua hata kama mnafanya kitu kwa pamoja, kuna vile hampendani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu kupokea leo mwili wa Yesu kama kuna mtu ambaye umebeba kwa roho yako. Haleluya. Kile ambacho kimejificha kwenye roho ni ngumu sana uweze kukitambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kama bado hakijakomaa, unajua kikikomaa sasa unaanzanga kuona kwa matendo. Haleluya. Kama bado kijakomaa na kimejificha, ni vigumu sana kujua watu hawa wawili kuna vile hawapendani, lakini watakaa pamoja, watafanya kazi pamoja, watasalamiana salamu za Ukristo, lakini mioyo yao kunaye Mungu ambaye anajua kuisoma. Tuketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kusoma moyo wako. Mungu anausoma moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako una nini? Moyo wako unaongelea nini? Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Haleluya. Chunguza moyo wangu, moyo wangu, chunguza moyo wangu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Steve ilikuwa inafaa kuisha chaka. Bwana Yesu asifiwe. Moyo, moyo, moyo umebeba mengi. Moyo umebeba makubwa. Oh Jehova, kama ni mimi wewe, nikianguka tu miguuni kwa Mungu, nivunjike sana kwa sababu ya moyo. Niambie tu Mungu, moyo wangu utakase. Bwana Yesu asifiwe. Takasa moyo wangu. Huyu mtu mwenye nimembeba, mimi sikuwa namjua. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa namjua. Sikuwa namjua. Haleluya. Nisaidie Mungu, hiyo mzigo ambaye niko nayo kumuhusu iweze kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni nani wako, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vitu kichini chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe na ile roho ya kujifanya ya kwamba wewe ni mzuri sana, lakini ndani ya moyo kuna machungu ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Umeificha kwenye roho. Hiyo kitu yenye umeficha, hiyo ndio kitu imekuwa ikikukula. Hiyo ndio kitu imekuwa ikizuia baraka yako. Hiyo ndio kitu imekuwa ikifunga mlango wako. Hiyo ndio kitu imekuwa ikizuia malaika wako hafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo. Achilia huyo jirani yako mwenye umebeba. Mwachilie. Huko unamjua. Umehamia tu hapo. Ukamjulia hapo. Mwachilie. Mtoe kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hamjagrow na yeye. Hamkuzaliwa na yeye kijiji moja. Hata huyo ambaye mmezaliwa na yeye kijiji moja, mtoe kwenye roho yako. Ishi maisha yako. Utaona Mungu akikutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo. Haleluya. Moyo unasomwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unasomwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jitakase leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Utaona Mungu akikutetea, akikupigania. Kuna uzito kabisa ndani ya hiyo ujumbe. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hii ilitoka kinywani mwa Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ameshaangalia akaona yenyewe, hata kama tunatembea tukiwa pamoja, hata kama ndio tumeandaa hii meza na tunataka kuikula. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kuna vile mambo iendi mzuri, hata kama tumeandaa hii meza na tunataka kukunywa hii divai, kuna vile mambo haiendi vizuri. Siku ya leo samehea mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoe kwenye moyo wako. Kama kuna ule ambaye aliwahi kukukosea kitambo, kuna kanisa ulikuwa unashiriki kitambo, wamekurushia maneno ya vikwazo, na hiyo maneno iko ndani ya moyo wako, umewaweka kwenye roho mpaka saizi, kiwango hamwezi mkakula na yeye tena meza moja. Leo muondoe. Bwana, leo mwachilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tu mwachilie, alafu uone naye vile Mungu atakuachilia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Naona Steven hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo. Mungu anajua kusoma moyo. Usikuwe pretender. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha roho yako ikuwe safi. Haleluya. Hata mtu akuombe kitu, mtu akuombe kitu, Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe uombe mtu kitu na wewe mtu akunyime, usikuwe na roho mbaya na yeye. Roho yako isimkasirikie. Bwana Yesu asifiwe. Juu hata ukimkasirikia, ulikuwa naye yako yenye ulikuweka kwa mfuko yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapata mtu anakasirika tu kwa sababu umeambia mtu nisaidie unga mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndakurudishia. Haleluya. Usibebe huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza mimi napenda sana wale wa kunyimana. Unaona hao wa kunyimana ndio wanafunguanga mtu macho. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mwenye umeenda ukamwambia nisaidie shilingi 200 alafu akukupatia, huyo mtu amekufungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishaifukuzwa na mjomba wangu kwa nyumba yake. Haleluya. Kwa nyumba yake usiku. Bwana Yesu asifiwe. Usiku saa 7 saa 8. Akiwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Matusi tu, matusi tu, matusi tu, matusi tu, matusi tu. Na wakati huo nilikuwa na katoto kadogo, Sheria alikuwa kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi nikatoka. Haleluya. Nikatoka na hiyo usiku. Nikatembea usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mahali naweza patana hata na wakora wanipige ama wanifanyie vituko.
Umbwa tu ndio zilikuwa zinalia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka vile nilienda kubishia tu mama mwingine akanifungulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alinifungulia akanipea kashuka, nikatandikiwa pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakaanza kukula mjulu na mzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza imagine usikie kelele za mjuru na baridi ya simiti. Unaweza imagine hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amaje koki. Si ni ukweli koki? Hiyo kitu iko aje koki? Sasa hiyo umepewa kashuka. Kashuka ndio umelalia pale. Unajua hapo sasa unasikia kila kitu, si ndio asiko? Haleluya. Uko pale kwa simiti. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri tu umealikwa kwa nyumba, usikulwe na kitu nje. Amen. So uko pale kwa simiti na kelele za mjulu zinaendelea pale. Unasikia tu sweetie, sweetie, sweetie. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uvumilie. Inabidi uvumilie. Inabidi Asiko anasema eti unasikia niwe, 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 niwe. Endelea kitu, endelea. We imagine baridi ya simiti na kelele za mjulu. Hebu niambie hiyo kipindi iko aje? Ama aje Sylvia? Unajua Sylvia wewe unajifanyanga wewe upendi mjulu. Unajua anapenda kujifanya hivyo. Hallelujah. Imagine hiyo kelele. Sylvia wakiwa na David wanajifanyanga ati wapendi mjulu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine hiyo kitu. Siani kulala njaa. Heri kulala njaa siku tatu kuliko baridi ya simiti na kelele za mjulu. Hizo combination mbili. Hiyo kitu iko aje? Hiyo kitu iko aje? Na ukitaka kujua ni mbaya, ukitaka sasa kujua ni mbaya, jichukue sasa ni wewe hiyo kitendo ilikuwa inakufanyikia. Baridi ya simiti, kelele za mjulu. Hiyo kitu iko aje? Kaje hiyo kitu baswari. Gaki gaki bado yarire. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu mwenye anakunyima, anakuwa amekufungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kasirika, usibebe mtu. Hallelujah. Usibebe mtu. Usikuwe na nafasi ya kubeba mtu. Hallelujah. Usikuwe na nafasi kwa roho yako ya kubeba mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona vile Mungu atakufungua. Kwanza kuanzia leo hii, najua kwamba unatoka hapa. Oh, unatoka hapa ukiwa kiumbe. Hallelujah. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena, nuru yako imenitoa gizani. Najua kwamba unanipenda tena, nuru yako imenitoa.
Sitaogopa kamwe. Haleluya. Nakupendeanga hapo Steve. Sasa sikiza kwa kawimbo na uimbaji, baridi ya simiti na kelele za mjusi. Haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa
Chombo chako.
Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi nakataa.
Nifiche ndani ya mabawa mpaka mwisho wa safari.
yako
Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana.
Nuru yako imenitoa gizani,
Sitaogopa kamwe.
Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani,
Sitaogopa kamwe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajua kwamba siku ya leo unatoka hapa ukiwa kiumbe kipya, na kama utatoka ukiwa na moyo safi, hauna ubaya wote na mtu, leo hii Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Leo hii machozi imeisha katika vita, imeisha katika kila kufuli zimefunguka katika pingu zote zimefunguka katika kila kamba imekatika katika laana imeisha katika Bwana Yesu asifiwe. Haya 22 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Bwana Yesu asifiwe. Ole wake mtu yule amsalitie. Usimsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kupokea kikombe hicho, baada ya wewe kupokea hiyo mwili, usije ukakosea tena Mungu. Haleluya. Mungu atakubariki sana. Tusimame wote kwa jina la Yesu.